Hey man, aje?
Bro. Ni aje?
Long time, long time.
Long time, man. Ni nini umetoka kuchukua?
Yeah. Nimetoka chukua kabreko.
Ah, kwani wife iko aje?
Hey, mtu yangu si unajua tu mambo ya kwao bado. Hiyo bado tulieka stop kidogo.
Uliamua ui.
Ah, tu hii sahi.
Eh, manze bro umejenga jo.
Hii ni mambo ya God. Hii ni mambo ya God na kenye the family of the tales walifanya.
Oh my God. Nakuona nakumbuka the last time tukikaa mazee venye ulikuwa umepungua vibaya jo.
Hey, mtu yangu wewe unaona depression.
Eh.
Manze depression ni mbaya. Hii nilikuwa na depression, nilikuwa na stress.
Umetulia?
Sasa hivi nimetulia. Sasa hivi niko poa. In fact niko na ile kitu inaitwa peace of mind.
Peace of mind.
Yes.
So unaelekeaje?
Naenda kwa nyumba hivi, si tuende tukunywe chai.
Eh, kwani ulikuwa umenunulia msupani?
Ah, hapana, niko tu peke yangu. Tufike uone, tufike uone.
Tuingie Kenya?
Eh, tufike uone, si mbali.
Ah, si sawa.
Eh.
So guys, tumekutana na huyu msee hapa kwa njia and tunataka kujua anaishi wapi, anafanya nini. After you guys you had contributed a lot towards his life. Mazee saizi anaweza smile, ako happy. Hebu tuingie kwa nyumba aka kachai apike tuweze kusikia ilikuwaje. Tuko magetoni, lakini sio magetoni tena sana. Acha tuingie, tune in. Guys, so tumefika kwa yule chali ambaye niko sure mademu wengi mliweza kumsumbua sana. Alikuwa anaitwa Evans. Wacha tuweze kusikia Evans ni nini ambacho anafanya. Msena, hii nyumba yako inanukia baba. Eh? Kabla tuende sana, mimi nataka tu uweze kunieleza ni mbona ulikuwa unabebanga vitabu, unaandika tu vitu twingi, what was passing, ni nini yenye ulikuwa unapitia by the way?
Najua sometimes kuna wakati rafiki yangu aliniambia kitu that if you want to do something ni vizuri ukiandika. Itakumotivate to work hard towards that thing, yeah?
Okay.
So that book ilikuwa most of the time naenda kutafuta job, so nakuja napata like tukipatana client, I'm writing down the quotation. Then instead ananiambia wacha niende kwa nyumba nimtumie. Najua kuna some people wataona ni kama unaenda unadanganya. So mi kwa naona ni vizuri nimwandikie like ni nini inahitajika hapo once tunamalizana, then nampatia namba cha contacts. So akiona ni sawa ananipigia simu.
Okay.
But now you get I'm writing the quotations, then baadaye hiyo kazi kuja upatiwi hiyo job, unapatiwa mtu mwingine.
Okay.
Yeah, so that's why nilikuwa natembea na kitabu.
Okay. Bro, maybe kwa majina tena, majina ya full, niko sure kwamba kuna mtu anakuocha ananiuliza na huyu jamaa nilimuona wapi? Majina ni
Majina ni Evans Shilakava.
Evans Shilakava.
Yes. Yes.
I know most of the viewers walikuwa wanangojea feedback yako.
Aha.
Asante sana, umeweza kunikaribisha kachai.
Aha.
Abruptly tu tumeweza kuingiana na hivyo ndio story imeweza kuflow.
Yeah.
Bro, the time ulikuwa unakuja kufanya story, haukuwa na nyumba.
Yeah.
Hebu tuelezee hiyo time before now.
Aha.
Hebu tuelezee hiyo time ulikuwa unalala wapi, ulikuwa unapitia nini? Hebu tuweze kusikia tu hiyo time kwanza kabla uweze kuni approach na nini kupea confidence na kumbuka kwamba wewe ni mtu ambaye unajulikana na watu wengi.
Aha.
Hebu hiyo time ulikuwa unapitia nini, ulikuwa unalala wapi and nini ilikupea courage ya kukuja kuweza kutoa story yako mbele ya watu? Hebu tuelezee.
Okay, by that time, the reason nilikuja nika in fact the reason nilikuongelesha, it was like anyway, it was this way, yeah? Before nikuja nikuongeleshe, I used to stay with a friend of mine. Alini host kwake. Kwanza nilikuwa napitia situation hard, nilifungiwa nyumba. So jamaa akaniambia kuliko ufungiwe nyumba, chukua hizi vitu zako uweke kwangu. So nikachukua vitu zangu nikaweka kwake. Kuweka kwake nilikaa naye tuseme kitu like one week, then I went home. Juu the situation it was so hard kwangu. So nikakaa nyumbani almost like 3 months, nikaona niko sawa but I was not okay. Nikamwambia narudi Nairobi. So I came back to Nairobi. Nikaishi naye tena. So kuishi naye akaniambia sasa tutakuwa tukilipa rent kwa pamoja. Nikamwambia no problem. So ikifika time ya kulipa rent, nakuja unapata mimi nampatia pesa na hustle, nampatia do. Saa zingine hata najinyima kukula. Then yeye after kitu kama 3 to 5 days hivi anakuja. So anakuja usiku sana na madharau. Anakuja unapata saa ingine Amenunua samaki, ile take away, amenunua nyama nini, anakuja anakula. Sasa hiyo mimi niko njaa kwa nyumba. So akishakula, akimaliza hivi, ana make sure amemaliza ile stew yote imeisha, afu ananiambia, "Evans, uamke ukule hii chakula, hiyo ugali na maji." So I'm like, bora nikule ugali na maji. So mi nalala tu. Baadaye kuja tukafungiwa tena hiyo nyumba juu nampea pesa ya rent, kumbe halipi. Ndiye akawa anajitreat nayo. So again tena tukafungiwa pale. So I had to take my own house again. Hali ikawa hard bado, nikafungiwa nyumba. Nikaenda nikaishi na rafiki yangu fulani pale Umoja 3. But sasa tena pale situation ikawa worse zaidi.
Ule alikuwa Mkongolese ama alikuwa sijui?
Na sasa huyu baada ya kuwa tu ni Mkenya, hata ni mtu tumegrow naye mahali Kericho. But ile mambo alimpitisha pale kidogo haikunipendeza juu me I'm having my own issues, I'm going through a lot. But anaonyesha madharau, finally akanifukuza. So nikatoka, nikaenda sasa nikakaa na huyo Mburundi. Nikamweleza situation yangu. When Boniface alipigwa risasi town, nilikuwa nimeenda kuona Mike Sonko actually. It was about mambo tu na politics, lakini alini ignore. So nikarudi. Boniface akapigwa risasi, I was in town, sikuwa na mahali pa kulala. So I had to sleep again there in town hapo Mr. Price. Ndio kitu kaniambia, yani nililemewa, hiyo baridi usiku ililemea. So nikabidi nikuje na approach huyu jamaa. Ananiambia, "Baba Junior, wewe mimi nakujua. What you do, twende ukae kwangu." So that's how that guy hosted me. So kufika pale ikawa like whatever nitakula ndio kenye utakula. So jamaa amenihost kwa nyumba, anatoka asubuhi anaenda kazi, akirudi jioni ni lazima ningojee afike around kitu saa 5, saa 6, unaona? Mimi ndo nitapika, mimi ndo nitaosha vyombo, then asubuhi I'm like naenda hustle. So nakumbuka hata kama naenda hustle, naenda hustle wapi? So unapata nakaa kwa hiyo nyumba, najaribu kupiga simu, no one kumbe na respond. Ikifika jioni natoka kidogo sasa ndio ajue at least nilitoka, unaona? So I tried again, nilienda hadi Citizen. I wanted to do that kipindi ambayo Lulu wana host, lakini nikaambiwa ni vigumu, nikatumwa hadi Hurlingham kwa ofisi yao. I went there, sikuwapata. Again I went to Obinna, kwenda kwa Obinna pia alinikataza. So nika give up kabisa, but kurudi kwa nyumba nikaanza kuingia kwa TikTok. That's when I saw your story. Ulikuwa umehoji, there's a lady pale ulikuwa umemhoji alikuwa anakaa sijui Dandora ama where. Then ukahoji mwanaume fulani was kama ameoleka na akawa ameoa polisi. So ndio nikakuinbox. Yeah.
Wow, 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 bro. Hiyo time ulikuwa na kilo ngapi?
Ah, yeah. So it was around 65, 65, 63 to 65.
63 to 65.
Yes, yeah, juu nilikuwa nimereduce sana.
Juu pia ulikuwa unapitia depression ya ndoa, mambo ambayo ulikuwa umepitia ndani last.
Yes, yeah. Juu
I don't want to we go to talk about that because ilishapita. People, if you didn't watch his first story, tutakuwa tunaipin pale pia. Hii ni follow up ambayo tunaifanya kuweza kusikia tu Evans amefikia wapi. As you see, manzee, mumeglowisha huyu mwanaume venye anakaa. It's because of you guys and I'm happy Tales Family what you're doing. Tuta make sure kwamba tunaleta hizi story feedback mweze kujua watu wamefikia wapi. Bro, saizi uko na kilo ngapi?
Sasa na weigh 93.
Hey! Hey!
Yeah.
Umeanza kupiga gym?
No, gym bado sijaenda kwa sababu unakuja unapata most of the time pia sikai, unakuja unapata natoka, naenda, nafanya 1 2 3 juu at the end of the day I'll have to eat, I'll have to pay my bills.
Okay.
Yeah.
Bro, now let's go. Now, life now after.
Yes.
Bro, tulifanya story. And ukaniambia, bro, mi nimekam kurelease tu stress.
Yes.
Mi na feel kwenda home after this story. Hata in fact ulikuwa uende home. That is it.
Yeah.
Nikakupea sijui ilikuwa fare ama what, something of that sort. Ulikuwa umeniambia unateremka mtaa. Uende utulie home. So tulifanya story, nikaipost.
Yes.
Hebu tuambie kuanzia hapo what happened?
Actually, kuanzia hapo a lot has happened. Nimepata a lot of help mingi. But pia mi nimesaidiana. Despite pia nimesaidiwa, nimesaidia watu wengi sana. Unakuja unapata kwa hiyo story mtu ananipigia pia ako na challenges mingi. I think pia nishai kupigia nikakwambia people are doing this, nimekuconnect na watu kadhaa. Yeah, so After hapo
Or the immediate day tulipost story.
Immediate day tulipost story, mimi nilikuwa actually sikuwa natarajia anything like money.
Because ulikuwa hata offline.
Yeah, mi hata nilikuwa offline, like sasa sikuwa natarajia like money. So day fulani nimeenda tu kwa beshte yangu, like sikuwa na anything to eat. So tukiwa pale I received like 5000 na nilikuwa nafuliza, so Fuliza ikanyonga kwanza. So I'm like, hii pesa imetoka wapi? Then the person ambaye ametuma na DTB Bank. So I'm like, hii pesa imetoka wapi? So nikaingia na ile uoga bado, bado I'm not, siamini nimetumia 5000 ama ni wrong number. So what I did, ule mwenye nilikuwa na yeye nilimwambia, "Let me send you this money, ukae nayo." Then I switch off the phone again. Yeah, nika switch off the phone like kitu kama 2 days. Nilizima simu juu sasa nimetumiwa pesa na mtu na sina in contact na mtu yote that anything about money. Actually the interview was like mi nilikuwa najirelieve, I was relieving myself. Yeah, sikuwa natarajia like anything like money. So after imekuja, the person, my friend, akanitafuta akaniambia, "Hapana, fungua simu, usizime simu just because of 5000." So after nimefungua simu, then I did get a lot of money.
Eh?
Yeah, I Yes, it was a lot.
Hatutaki kusema kiwango, lakini
It was a lot. So hapo na hapo, what I did, the first thing, nilinunua mattress. Nikaistore mahali. Immediately nikaanza kutafuta nyumba. But while bado natafuta nyumba, nikapatana na mwanadada pia iko na shida. So I decided again, let me help this person first. Yeah.
Uko na shida na unasaidia mwingine.
Yeah. Honestly, I did that. I did that. So nikamsaidia, nimemsaidia several times. Juu pia mimi kuna watu walinisaidia. So after kutoka hapo, remember niko na pesa ya kutafuta nyumba, nikaenda short tena ya do. But immediately after nimepata pesa, trust you me, I got more than 50,000. Yeah. So nikalipa nyumba, nikalipa deposit, I bought a bed. Hivyo. So nikasema tu, this is where I'll be sleeping. Yeah, this will be my home.
Ehe.
Yeah.
And by the time unaanza kujikalisha sasa, kumbuka kwamba hapo sasa unaanza kukaa peke yako. Simu zenye watu walikuwa wanakupigia ni simu aina gani? Walikuwa wanakuambia nini? You know, because your story was so painful.
Okay, in fact, the baby mama ali reach out. Yeah, she did reach out na aliongea vibaya actually. Aliongea vibaya, but mi nikamwambia, "You never gave me a chance to explain what happened. Till now I don't know what happened." So after amenicall, I got another call from a guy Nyayo House akiniambia ame overheard my story, na mi nikaona ni kama ni kitu alipanga, kwa sababu how come silent call, then that person akan call immediately about my passport, akan request money. Nikamwambia, "If you're sure you'll do it," then mi nikamtumia 3000, but hiyo pesa iliogeleanga maji hivyo, hakushughulika. Yeah. So nikapata calls pia bado kutoka kwake, nikaanza kupata threatening messages, akaanza kuniongelesha vibaya. Even the message bado ziko kwa simu, sijaifuta. Aliongelesha vibaya sana. Yeah, aliongea vibaya, let me say that. Aliongea vibaya sana, yeah. But nikamwambia there's no problem, it's okay, kwa sababu I tried to talk to her, alikataa. So the only way for me to let out my pain was kuenda tu like, let me talk, let me air it, ndio nikuwe relief. Yeah, that's why I did that.
Wow. So, and what about other people, maybe mashabiki wako ambao walikuwa wamekuwatch, watu ambao wanakujua, walikuwa wanakukonsole ama walikuwa wanakuambia nini?
In fact, the comment section, kuna zenye few few ni negative. Now the people who knows me walinicall. Even ni juzi nilienda kwa the comments juzi tu, so I saw a lot of people ambao nawajua. They were like, "We know this guy and whatever anasema pale, we know that was happening. Kama si ingekuwa hivyo," alikuwa anasema, by sisi tumelelewa na wewe moso. Kwanza kuna wanafunzi nimesoma na wao, like, "Evans, we know you, we know you." Like, mimi siwezi enda tu kwa media kwanza kuongea kitu yenye hakuna. So akasema, "We are very very sorry for what happened." Then I don't know, it was too, yani it was painful actually. But kuna mwingine tulijaribu kureason na yeye, nikamwambia this lady amecall hadi my interviewer Akaanza kumwambia shit like ikuwa hivyo, that me I'm lying. So I was like, if I'm lying, why don't her, mbona sikuja kwa kamera? Mbona sikuja kusema side yake? Because I don't know what happened hadi akaenda. Hadi size I don't know what happened hadi akaenda. At least hata angekuja aseme aje, this is what happened. But you get, anasema yeye lazima aombe ruhusa bwana yake ndiye akuje. And I'm like, the first time you are talking to this person, did you ask for permission? You did not ask for permission. Now kwa vile unakuja on board, you have to seek permission. No, that does not make sense to me. Ni ile tu alifeel like nishasema story of who she is, even though sikumention jina yake, ni ile anajulikana watu wengi na watu wanajua tulikuwa naye. So alifeel embarrassed. Like, how can you do that to a person ambayo mmezaa naye mtoto, ambaye mmestruggle naye, mmebuild life together, you see? So it was hard that way. It was really hard. Actually, hiyo story kwangu hata sahii mi story nikiisimulia, it doesn't hurt me. It does not hurt me. That's a story that it's part of me right now. I will never forget that story, no matter what. Even how many years to come. Ndaikumbuka tu. Lakini sitaikuwa naikumbuka kwa ubaya. Nitakuwa naikumbuka as a lesson. It was a pure lesson to me.
Did you, after the story, mshaionana na mtoto wako, maybe kuongea na mtoto wako?
Yes. No. No.
Why?
Hataki. I even tried. Hataki. Hataki. So, mi hujiuliza maswali mingi, like, why are you forcing someone kuita like somebody dad and you know I'm there? Why are you forcing my son to call someone's dad? Na wewe mtu, mbona unalea mtu mwenye ulimpata tu ni mkubwa? So at least you check the history. Hata penye pale ambako ameoleka, yule jamaa wazazi wake wako. Wazazi waangalie tu kabisa hata the kid afanani na kijana yao. So mimi nimekaziwa kabisa, but mi ombi langu kwake ni simple, mimi ni baba mtoto, yeye ni mama mtoto. If there's a difference inafaa kuwa between us, hafai kuinclude mtoto. Hiyo tu the only thing naweza mwambia. Mtoto ako na every right ya kujua that I'm still there. Unaona? Juu mimi hujiuliza maswala mingi. What if huyo mtoto ile siku atakuja kujua ukweli? Like, we mom ulini hide this. This what happened between you two guys. At least mtoto ata end up kumchukia for no reason, kwa makosa yake mwenyewe. Ama anafikiria hii story tu ili happen tu hivyo, mtoto hatawahi kuja kujua. Of course mtoto atajua, juu yule si biological father. I am. Mimi sikumfukuza, mimi sikumpiga, mimi sikuwa na ugomvi na yeye. In fact hata tukitrace calls, we were okay. Yeye ndiye alicheza na akili yangu.
Okay.
Yeah.
Okay. Okay. So, Evans, as we speak now, after ushabuy mattress, ukaleta bed, mazee naona bed ni big. Hii bed ni size?
In 5 by 6.
Why did you decide to buy 5 by 6?
Actually, I think mtu kuna kitu anapenda. Mimi nilipenda 5 by 6 when I was in class 7. Niliona kwa gazeti, so niliadmire hizo bed. Hadi I kept that magazine sana. Nikasema one day mimi siku nitaanza maisha, nitaanza na 5 by 6. And in fact my first bed was 5 by 6. So I just love 5 by 6.
Okay.
Yes.
I'm seeing you have gas, you have seat, you have nice sound, nice stand.
Yeah.
Ilikuwaje sasa ndio kuja kuacquire hizi zote until mahali umefika?
Number one, actually mi nilitaka tu simple life. I wanted simple life. I'm alone in the house, so I was okay with the bed. Watu wengi wajui kwangu penye mi naishi. So the few people ambao wanakuja, those people ambao I trust, like waezi peana my location where I am. So they came, like kuja, siwezi kubali wakae kwa bed, you see, si vizuri. Even though they don't come like frequently, wanakujanga like maybe once in a month ama twice. So I decided to at least let me buy a seat, unaona? And despite kubuy seat, ni vizuri pia hata wewe mwenyewe ukiwa tu smart. Unajua huwezi kuwa kwa nyumba, huwezi kuwa yuko smart na nje uko smart. Yeah, so that's why. Yeah.
Wow.
Yeah.
Okay. You told me ulikuja ukapata kwenda shule.
Yeah. Yeah. Yeah.
What happened?
Actually, I got a call, and it was a very late call from a lady, and I don't know that lady. Akaniuliza anything about driving. Kaambia yeah, ningependa kwa sababu mimi in my life natamaningi kuanza my my business of ya cab, kama for example Uber, Bolt, Little Cab. So mimi I'm so much into fleets, into transportation, mambo na gari sana napenda. So nafikirianga like if naweza fanya mambo na hata ikipata hata kauber kagari kamoja, najua you start from nothing to something, right?
Yes.
Yeah. So hata kama nikipata kagari kamoja, itanimotivate to get another car, to get another car, to get another car. Then finally I'll open my company. That's what I really want to do. So this lady akanicall, and then it's something I wanted to know. Nilikuwa najua kuendesha gari lakini sina driving license. Juu the lady alichoma my documents, all of them. Me, I don't have any documents. So nikasema, kaniambia, "You go look for a institution." So I went, nikachoose AA kwa sababu price na ya AA na Pitans, Rocky zilikuwa similar, alafu nikiangalia AA iko so worldwide, imeenda sana. So alilipia fee. Mi nilimwambia, "Don't send me money." Alilipia fee ye mwenyewe. So I went there, nimefanya driving, nikamaliza, na namshukuru sana mali alipo, to God and bless, na ningependa sana kumjua. Even though, yes, I have nothing to offer, but ningependa sana kumjua.
Haumjui?
Simjui, we've never communicated again, kwa sababu by the time I was receiving calls after calls, calls after calls, yani you are talking kwa calls, ingine inaingia, ingine inaingia each, unaona? So ikawa vigumu mimi kukumbuka namba, alafu the payment ni yeye alifanya payment. But ningependa sana kumjua alikuwa ni nani. Yeah, I know I have nothing to give her, but at least ile word to say thank you means a lot.
Wow.
Yeah.
Wow. So Evans, umeniambia since umalize shule, so you are in process of maybe acquiring a new job.
Yes.
Maybe into that also nimediscover kwamba umekuwa ukifanya mambo na is it online classes hizi za kuweka cameras and blah blah. What knowledge do you have behind setup ya cameras?
Mi technician, like a camera, tulikuwa kwa kampuni, but nilisema previously my boss died. So after alikufa imekuwa hard kupata kazi on your own. Unakuja unapata job ndio, but sasa kunakuwa na misunderstanding kidogo. Maybe the client anaona pesa iko juu, mwingine akikuja anampatia pesa ambayo iko chini. For instance, juzi I got a job Kilimani. It was a very good job. Ingenipatia profit of almost 200,000, but sasa jamaa akaniambia, "We fanya kazi, then we'll pay you after 6 months." So I was like, "No, iweze happen juu I'll be having some people kwa ground ambao watakuwa wanafanya transportation, kukula, payment, unaona, itakuwa hard. Then utakuja utapata sasa, yes, kama nimekubali hiyo kazi, nimetumia my resources. Sometimes I don't know, kwa sababu ni jamaa ni lawyer, so I don't know kama utanilipa ama huwezi nilipa. So ilibidi niache hiyo job, unaona. Then a while ago, I think it was in Feb or January, I was in Eldoret kwa nimeenda kuona kazi, nimeongea na watu, akapata kazi ya driving. But sasa driving kupata sasa sina experience, but kazi ya driving ilikuwa na ilikuwa ni lori, so I just had to let it go that way. Yeah, so nimetravel, nimeenda hadi Tanzania.
So you,
I got a passport actually.
oh, you have a passport.
Yeah, I got a passport. Pia bado tu nilisaidiwa tupate hiyo passport. Yeah, so hata kama ni abroad tu, me any job I'll do it, kwa sababu unajua mwanaume bila kazi, unaona, I don't want again to get into depression kwa sababu sina kazi. Yeah, I'm trying to avoid it as much as I can.
So far after sharing your story, nataka utueleze kama uliweza kuheal moyo wako ukaweza kurudi in a normal way, na mbona pia huo wakati wanaume wengi wakiweza kushikwa na depression, wengi huingia into madawa ya kulevya, wengi huingia into pombe. Mbona wewe wakati ambao ulikuwa unapitia ile depression hukuweza kuingia katika madawa ya kulevya na pombe? And after doing the story, after getting the money, mbona wewe hukuenda kuingia kwa mapombe venye vijana hufanya, "Hey, mazee nimepata kachele nini nini," wanaanza kuingia into mambo na madawa na nini, unajisahau. Mbona wewe haikuwa hivyo?
Honestly, that what I can say ni inategemea na mtu, huyu mtu ako aje, number one, kwa sababu ukiangalia mimi, mi nijiita kama mkutano. Pombe It's something ni sisi binadamu tunatengeneza, ni kama kupika ugali. There's that amount of maji ya ugali utaweka, like this I can manage this and I cannot manage that. So pombe kwangu is not a solution actually, let me say that. Yeah, it's not a solution kwa sababu maybe you are into a lot of thoughts. Utakunywa pombe thinking hiyo story utasahau, but once hiyo pombe imeisha kwa kichwa, utakuwa like bado inarudi, you see? Na mimi sitaki kukua hivyo, so sikukubali pombe number one in control. And then mimi, as I told you, mimi nilienda kwa church and mambo na drugs I don't do drugs. Yes. It will not help me huko in future kule mbele. I have a son, I know somehow atakuja kunitafuta or maybe tamtafuta, I don't know. Yeah, hiyo ni mambo ya God anajua. So me, I'm not into drugs. Instead of using drugs, that money, si afadhali ninunue nguo ama ni buy food ama hata at least hata utumie mzazi kidogo, you see?
Wow.
Yeah.
So now what are you planning about yourself?
Right now I have a lot, eh? I have a lot to do. Like sasa shida ni nakosa funds, ni funds nakosa. Yeah, funds na I'm lacking funds, yes.
But so far mahali umefika, Tales Family, I want you to talk to Tales Family. Ebu tueleze Tales Family ni watu aina gani?
Tales Family, in fact, nawashukuru sana, nashukuru watu wa Tales Family. In fact, hata saizi there's a lady ambaye yuko Arabuni, anaambia, ambe Titus, I have a story to talk to him. Mwambie tunamsikiza sana huko Arabuni, tunampenda, anafanya kazi nzuri. Actually anaitwa Damaris. Yeah, she has a lot, yani story yake ni very painful. Yeah, so the moment ananiambia Land Kenya nikutafute. Yeah, so kile ambacho familia ya Tales imenifanyia nashukuru sana. Yes, na Mungu awabariki, waendelee kuwa na huo moyo, wasichoke. Yeah, mali ile kidogo inatoka, saidia mwingine pia, unaona, ingine itakuja, God atawabless zaidi. Yes.
Kuna maswali ambayo nimesahau kukuuliza kwa maybe setup yako. By the time hii nyumba yako ifike mahali ambapo imefika, maybe unaweza tueleza kidogo hapo ulispend ngapi, hapo ulispend ngapi, nini uliongeza nini, ndio mtu aweze kujua tu kwa kweli through the hand of Tales Family, indeed you can afford that smile.
I don't want to say it, but since umeniuliza, siwezi sema ina cost ngapi ama ina cost ngapi, but nikipiga hesabu honestly, hata nilipiga hesabu juzi, it's more than 150,000. Yes.
Setup kama hii?
Yes.
This is a single room?
Yeah, this is a single room.
But umeipiga, bro.
Nimejaribu, hii ni God, ni God.
Nyumba ina miss kitu moja.
Nini hiyo? Unajua na miss tu TV ya World Cup peke yake.
Nyumba ina miss kitu moja.
What is it?
Bro, kushua hii nyumba haina msupare.
Mm-mm. I know. Yes, I have a girlfriend. I have a girlfriend.
Ulipata?
Yes, I have a girlfriend.
Ako aje?
Ako poa.
Sure?
Yes, ako poa. The only thing naweza sema ni she might be a Ugandan, she might be a Kenyan or a Tanzanian.
Mbona unaficha ise?
No, I don't want to disclose my
No. Wewe tuambie kama ni Mkenya tujue ni Mkenya, kama ni
Ana. No. But ako.
Ah, bro, wacha, hapa sasa nataka kukuroast kidogo. Wakati ambao tulifanya story, a lot of ladies called me. They want this man. They want this handsome man. A lot of ladies walikuja inbox mbaya tena sana. Niko sure hata saa hizi tunapoenda kumaliza hii story wengi sana watakuja inbox yangu.
Okay. Actually, sina net saizi because of the setup.
Yani bro, mpaka unaweza browse.
Yes, yeah, ningekuonyesha. I have a lot of messages yenye sija reply kwa sababu zikuwa mingi. Nimekuwa na DM, direct messages, niko na WhatsApp na niko na calls, a lot of them. So ya ladies, na si ati nakataa, si ati nakataa, ni will you do the way I want?
Kwa sababu mi sitaki kufanya the same same mistake I did in the past. If that person ako ready, will she do the way I want? That's the question. Will she do the way I want? There's a lot of procedure I'll have to follow and I will have to do for me to call her my wife. In fact, I never had a wife. So it will be the first time me having a wife.
Hello.
Yes, I never had a wife. If we follow the right procedure, I never had a wife. We were just boyfriend and girlfriend.
Unajua sisi Tales Family hatutakuacha mpaka tunataka kujua huyu madam mpaka siku ya harusi. Sisi ndio tutataka tushoot harusi.
Yeah, you're most welcome on that. But on one condition, if she'll do, not the way I want, the way we will agree. Sitaki ikuwe ni mimi I want that. Nataka ikuwe mimi na yeye to agree. Akifanya hivyo, mi am okay.
Eh?
Yes, me I'm okay. Or do you want to know the procedure? Number one, I have to identify the person, right? Nimekwambia she might be a Ugandan, a Kenyan or a Tanzanian. We have to sit down. She has to know me. Lazima nimjue.
Bro, kama unapenda mtu haina haja ya kuficha mtu. Kama unapenda mtu unasema Tales Family nilipata Njeri. Tales Family nilipata Mary. Tales Family na Mary anatoka Uganda. Why would you put us in a cube that ni anaweza kuwa mu Uganda, anaweza kuwa Mtanzania, anaweza kuwa ni Mkenya. Kwani do you mean she's not a Kenyan?
Nah, sijasema hivyo. She might be a Kenyan, she might be a Ugandan, she might be a Tanzanian, she might be a Sudanese, but that's my privacy. The reason it's my privacy, actually, yeah, that's my privacy.
Why?
Before mwanaume fanye uamuzi, mi napenda kuinteract na watu and a lot of people knows me. Moso watu wengi wanakuja kuambia, "Evans, tutaka usimame na ukisimama, we want you to have a wife." Naambia si mbaya kuwa na wife, but mi vile nimekwambia tu and I'll stick on that. If atakubali vile tutazungumza na yeye, mi sina shida hiyo tu. I can even date you for 10 years without even getting married. We'll do whatever we'll do. Lakini will you follow what I want? Will you do the way I want?
Miaka inasonga, bro.
I know inasonga. I know inasonga. I know inasonga. Lakini I don't want to repeat the mistake again twice. I don't. Remember, my person nilimjua for, sikumjua actually. Let me say that sikumjua. The same same person alinificha identity yake for 2 years. Nikuja nikajua later that yeye ni Mkisii. Huku nilikuwa najua ni Mtaita, nilimdefend. Sasa finally after kuja kurealize, hoja nilijua na mimi ni stupid. Unaona? So if this person want to be in a relationship with me, fine. I have to know her. She has to know me. The do's and don'ts of me. I have to know of hers. Unaona? I have to make that person to be my best friend. I have to be her best friend. In case of anything kifanyika, I am the first person kuja kuambiwa like, this is what's going on. This is what's happening. Si ati kitu kifanyika hivi, you're calling your mama, you're calling your brother, nasikia ndio amefika kwa mlango. No. We have to sort it first ourselves. And that it will, iwezi kuwa siku moja ama siku mbili ama siku tatu. It might even take one year or 2 years for me to know this person better. For you to settle with someone in the house, you have to know that person in and out. Right? Lazima nimjue vizuri sana. That's number one. Number two, lazima nijue watu wake. Kwao wako wangapi? Cousin yake ni nani? Best friend wake ni nani? Mama yake anasemaje about me? Baba yake anasemaje about me? How are they taking me? Unaona? Lazima tuko na hiyo relationship, good relationship mimi na wazazi wake na familia yake. The same way he should do to my family. So that in future tukiishi na yeye kwa nyumba, brother yangu amekuja kunitembelea, how will you take my brother? Utakuwa unamuona like, okay, I'm okay, ama unamuona like, ah, no, this is not okay. Like brother yake anakuja, we don't have space, we don't have this. No, I don't want that. The way mi ndakuchukua, that's how I want you to take my people. The way I'll take your people, it's the same way I want you to take my people. Unaona?
After nimeshajua familia yake, ashajua familia yangu. Now it's time, phase 3. It's time now this family, they have to meet. Like your son akona mtoto wetu. Your daughter has our son. In case of anything can happen, I am the first person kuuliza maswali. Ili happen ukiwa wapi? Where were you? Why is this happening? You see that thing? Hiyo ndio kenye mimi nataka. Finally, kutakuwa ni ile like, and like sasa unapatiwa, like now tunakupatia huyu. Wazazi waingilie kati, tuwabariki. And then mkaishi vizuri, vizuri, msiwe na ugomvi. That's what's happening. But you see that in my previous whatever relationship, it never happened. I even tried so many times. Like, let's go. At least wazazi wapatane. Haikuwa nakataa. Let's make this thing legit. That's why I've told you, she was never my wife. Neither a friend. She was my enemy.
Lakini si mlipendana na mkapata mtoto?
Yeah, at first I knew it was love. Yes, at first I knew it was love. At first I knew it was love. You cannot do that to someone mwenye mmezaa na yeye mtoto. Someone mwenye umekuwa pale amekuasolia. I wish I could show you photos zake uone venye alikuwa. Ushaisikia ile kitu, there's a trend here in Kenya saying Kienyeji Pro Max. She was a Kienyeji Pro Max, even more than Pro Max. If you see the photos, yes.
Wacha tusifike hapo. Aya, swali ambalo kila mtu ambalo anategemea, niko sure warembo wengi sana they are listening to you. So submissions za uchumba zimeisha. Umesema kwamba kuna Mtanzania, anaweza kuwa Mtanzania, anaweza kuwa Mkenya, anaweza kuwa Msudanese, anaweza kuwa wapi. So meaning gate imefungwa. Nauliza sababu ya ule umati ambao kwa saizi unakusikiza.
You know, the thing is, Niki having being in a relationship doesn't mean you'll end up with that person. Sometimes, yes, it will. Right now, me, I'm not looking for someone for having fun. No, I'm looking for a family, someone who will stay, someone who will be there for me. I'll be there for her. So if you know you're coming as a girlfriend, you just step aside, because you've said something. The age is not on my side. You see, the age is not on my side. Right now, mi singekuwa nafikiria sahi kuzaa, unaona? But I love to go through that. Unaona? Hii ni vitu ningekuwa nishamaliza, sasa ni kujijenga. So if you are coming for fun, no. I want someone mwenye ni wife. Unaona? Na follow the procedure vile inafaa. Usije ukaniharakisha. See me the way I am. Unaona? Usikuje with another angle at oh, this person blah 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 this nah. No, I don't do that. Me, I'll see you the way you are.
Na huyu someone you seeing, mulipatana tu hapa Tales Family?
Yeah, ni Tales tu hapa. Ni hapa tu Tales. Hata umefanya mzuri sana. In fact, it's good because I don't know this person. But the thing, actually, I don't know this person. Yeye anajua at least what happened to me kwa sababu ameona my story. Amejua this what happened to this guy. So if I'm with her, I don't expect her to do the same same mistake. Actually, itani offend zaidi kwa sababu you know what I went through. And the same same thing I went through, the same same thing that I don't want is the same thing you are doing. Unaona? So you are coming to my life knowing that this guy ni kama mayai. Na sitaogopa kusema ni kama mayai. Lenye mimi hata ukinikosea tu kama nitaachana sawa. Haitaniuma. Ya kwanza ilishaniuma. I'll just pick the pieces and move on. Unaona? Taendelea tu na maisha.
Okay.
Ile time ati unakaa pale naanza kulia, naanza kufanya nini? No, I don't have that. Nililia enough. Nikatosheka. Yeah.
To me, I'll tell you, I'm your brother.
Ah.
Huwa nasema kwamba utapata mtu lakini hakunanga mtu perfect.
Yeah.
Na kutakuwa na ups and downs.
Exactly.
Mapenzi kamili haikuangi very straight. Lazima kutakuwa na ubaya na uzuri.
Yeah.
Na ukipata ni uzuri peke yake, jiulize. Sisi kama Tales Family, kama umepata mtu kutoka hapa, this is the feedback we wanted. Tulikuwa tunataka kujua Evans amefikia wapi, anafanya nini. Watu wanasikianga vizuri kuweza kuona mahali walisaidia kweli ilisaidia.
Yeah.
And to be honest bro, I'm happy you are clean. Your house is clean.
Thank you. Thank you.
Your house is smelling well. Umejipanga mpaka nikashuku unanificha kuna mwanadada hapa, lakini sijaona kakiatu, sijaona kabaga kameweka kwa ukuta. Of which mi nakutakia kila la heri.
Thank you.
And thank you also for kuweza kukutana tu alafu tukakuja tumekaa chini umetu welcome. We don't take it for granted.
Yeah.
I remember the very first time ulihamia hapa, I was here, you remember?
Yeah.
I did my first follow up mi mwenyewe kwa macho yangu nikakuja hapa. What did I find? Kulikuwa na nini kwa hii nyumba? Just tell people, nini yenye ulikuwa nayo kwa nyumba?
Nilikuwa tu na bed actually. I had only bed.
Ukienda kununua mpaka extension, ati hakuna light,
Yes, nilienda kununua stool za plastic.
nyumba haijapakwa mpaka rangi.
Yeah, but the way, yeah, hii nyumba iko na rangi.
How much did you pay for this house?
Hii nyumba nalipa 45.
Before that, ulikuwa unajua unaweza fika mahali umefika sasa bro?
Ah, no, this is sikujua.
Because ulikuwa umefail, umesha fail na ulikuwa una give up.
Yeah.
Bro, I'm happy to see you una smile.
Thank you.
This is the only thing we Tales Family we want. We want to see you glowing. We want to see you having good life, okay?
Yeah. Yeah.
Warembo watakuwa wengi. Warembo watakuwa wengi. Be wise. Okay?
I am. Yeah.
Sahii nitakusifia hivi, sitaki nikusifia alafu tembo la tulifanya nini? Tulitie maji.
Tulitie maji, yeah.
Yes, but have you tried to locate, wewe ni msee wa church, have you tried to locate one church ama bado unaenda kwa ile kanisa yako?
Honestly, mimi hakuna haja nikudanganye, mimi ni mtu mzima na mimi napenda kuambia ukweli. Bado watu wa church walini betray. So I usually see, naonanga ugumu sana. Sababu nimekwambia mimi nimelelewa kwa church and nimefunzwa mafunzo mingi sana church. There was a time Daniel was going to pray. He even asked God, nitaomba vipi maombi yangu yaweze kufikia? God aliambia, the response of God to Daniel was, ingia kwa chumba chako cha siri. It wasn't a church. Ingia kwa chumba chako cha siri. You know, that privacy, yeah? You just pray to me, I will hear you. So mimi, I usually decide, let me talk to God myself.
Okay.
Yeah, God will listen to me. God ndo anajua kilio changu. God ndo anajua yale maumivu ambayo ninayo. God ndo anajua ni mzigo gani ambao mimi niko nao. Unaona? But ile honestly, going to church, most of the people ambao wanaenda kwa church, they are pretenders. I've tried to go to so many church. I even seek help, but no one is helping you. Mtu anaona ni afadhali umie. Mimi even right now naweza kwambia, juzi I was attacked kwa gari kutoka town for no reason, for no good reason. And these people, I don't know them. Alikuja kako saa kufika kwa gari ajifanya mlevi. Alinipiga kwa gari. You see? I've tried to talk to some friends of mine. Even that day I called them. No one came. No one came. So by now it's me and you guys maybe with the friends that I don't know. Me, I prefer now the people I don't know to be my friends. We talk over the phone, story ishe. Lakini the people I'm seeing physically, those I cannot consider them as my friend. A lot have been said that mi nimekuwa na mzungu. Honestly, huwezi kuwa kwa mzungu niishi kwa single room. Huwezi. Mi nilikuja hadi kuambiwa, nilikuwa nimepunguza mwili, niliambiwa hadi nina ukimwi na virusi. Just because I was suffering. But I just come in this house, small house. I sit here. God anafanya tu mambo yake pole pole. I don't use force. Pole pole tu. And I know someday nitakuja enda mbali, nitafika mbali. Yeah. God wasema God's time is the best. Mimi sina haraka. God akifungua njia ni sawa, nitashukuru.
To men ambao wame give up about life, kuna watu wame give up about marriage, watu wame give up about their kids, wame give up about everything in life, and wengi wame end up kuingia into depression. Unapata wengi wanajiongelesha, unapata wengi wameingia into kwa pombe. What message do you have for them?
Let us before nikwambie the message. The first interview we did, nilipata, how do you call these people, were psychologists,
Therapist.
Therapist, yeah. I got 5 of them. 5 of them. Wengi sana.
The only thing mtu alikuwa ananiambia, "Evans, Evans, don't give up. Evans, don't fight. Everything will be okay." There's a lady anaitwa Brenda, yuko Syokimau, on her way going to Katani. Alinicall akaniambia, "Evans, I want to pay for your session ya therapy." Nilikuja nikakaa kwa nyumba hapa, kajiuliza maswali mingi about Brenda. I saw kazi yenye anafanya. Yes, yeah, akona kazi poa, amejiemploy. But hiyo pesa instead anilipie therapy huko, na kuna therapy moja ameoffer kunifanyia for free, by then namshukuru sana that person amenicall, even hata I think hajaikosa kunipigia.
Mmekuwa sessions.
Yeah, imefika mpaka mahali she's my best friend. Actually she's a lady, amekuwa my best friend. Anything I feel like now, anajua Evans ako okay ama yuko okay. So don't give up. Say give up in life. Wanasema kuteleza si kuanguka. Ukianguka nyanyuka tu. God will seize you. God anakupick. Unaona kwa watu milioni atakupick one day. So give up. Sababu ukijiweka kwa stress, ukijiweka kwa depression, depression kills. The people behind you ndio watasuffer, more so your family. That's what I can tell them. They should not give up.
Should not give up.
Yes.
As we're closing our story, nataka mwenye alikulipia school, mwenye amekusimamia therapy session, mwenye wamekusaidia kuweza kulipa nyumba, mwenye alikusaidia kuweza ku passport, mwenye alikusaidia mpaka kuinstall nyumba, saizi unakaa kama mwanaume. I want you to talk to each and every one of them. What message do you have to them?
Number one, I'll mention their name actually. I'll mention Marianne. She paid for my passport. There's a lady called Mama. She paid for my rent, actually. What's her name? Mama Sam, Hilda. Anaitwa Hilda. Yeah. Kuna huyo ambaye alinilipia driving license which simjui. There's a lady called Sally. I don't know right now where she is. Alikuwa last Somalia. Alinisaidia. Actually ni wengi, ni wengi. The only thing naambia tu waendelee na hiyo roho. Wasiwahi choka. Wasiwahi choka. Mimi wamenisaidia hadi nashukuru. Kuna mtu mwingine huko hivyo nje pia hana. Wasaidie.
Wow.
Yeah, juu mimi nimesaidiwa, pia nimesaidiana. Hiyo yenye nasaidiwa hiyo tu ndo mimi nasaidiana. Yeah.
Watu Tales Family, wapee tumaini, wazidi kusaidia watu ama waache kusaidia watu?
Wazidi kusaidia watu, maanake hata saizi there's something I wanted to do nikakwama kidogo. It was because of Tales. Naona ningefurahia if ningelifanya liishe. Yeah.
Okay. Wow. Amazing. Mmeweza kumsikiza Evans kuanzia mwanzo, mmeona picture mahali tulimetoka, tukitembea na yeye, alitoka kutafuta breko, mi nimekutana na yeye, kamwambia ni aje, lazima tuingie nayo tuende kuona umefikia wapi. Thank you so much kwa wale wote ambao mmeweza kusimama naye Evans. Alikuja akiwa down yenyewe, alikuwa into depression, and the person ambaye umeweza kusimama naye in terms of therapy, thank you so much. Yule yote ambaye aliweza kumsimamia maybe ni nyumba, maybe kununua 1 2 3 kwa ile nyumba, maybe ni kumsimamia mambo na school fees, yule yote mwenye alimsimamia mambo na passport. Evans is just ready for any job. So far mahali ambapo amefika, alilia kwamba hana makao, and indeed Tales Family, as you see those pictures, hiyo ni kazi yenu nyinyi, ndio mmeweza kufikisha huyu mwanaume mahali ambapo amefika. And you see mpaka weight jamaa ame add from sijui 60 to 90 something, courtesy of you guys. And thank you so much guys, we love you and we appreciate you. Ameza namba yake nimeweza kuiweka pale. Remember that mimi niko hapa kuweza kufanya follow up yake, siko hapa kwa maybe mambo ya kifamilia, mambo ya vitina nini na nini. Sisi tuko hapa kuweza kukuletea the positive side of his story, and indeed ameweza kupeana both positive and both negative, venye kulikuwa kuzuri, kama kulikuwa kubaya mahali popote ameweza kuelezea. And thank you guys, we trust in you.
You trusted in me and thank you, I appreciate. Manze, nawavulia kofia. Asanti sana kila mtu ambaye alitoa shilingi yake, ndururu yake, manze imecount. God akureplacie na kuadisie. Manze usiwahi kosa. As you see this story, inaweza kuwa na views kidogo, but at the end of the day mambo ni mengi. Alright guys, thank you so much guys from the start, mahali ambapo tumefikia mpaka mwisho, imekuwa so amazing. Sijui nani mnataka tusikie follow up yake again. Manze nasikia fiti kuweza kuona mambo yenye mmefanya. God akubless, God akurejeshe. Wacha mimi niingie nikunywe kachai kidogo, tukaendelea kubonga bonga 1 2 3. Evans, kachai kako tayari?
Eh, kachai kako tayari.
Tukunywe, si ndio? Alright, ni kachai mimi naenda kukunywa. Wewe ukiingia kazi yako ama ukiingia hustle yote yenye unaenda kufanya, God akubless, God akuadisie. Manze, tukutane kwenye next episode. Kwa heri.